Furahi sana kufika hii Garissa. Mimi nataka tu niwahakikishie jambo moja. Ile ubaguzi imekuwako tangu nyuma kule, hiyo ubaguzi hamutaiona tena. Hii Northern Kenya itaunganika na Kenya ingine and you will be as good a citizen as any other citizen of the Republic of Kenya. Kwa muda mrefu watu wa Northern Kenya walionekana kama second class citizens. We are getting rid of that history. We are correcting that history. We are rewriting a new history where the people of Northern Kenya are equal with the rest of the Republic of Kenya because their citizenship is not secondary to the citizenship of any other person in the Republic of Kenya. Tuko pamoja? Tumekubaliana? Sikizeni bwana. Unajua wale majamaa wengine, si mnajua wale majamaa? Mnawajua wale? Wale majamaa wengine hawana track record. Ukiwauliza ni nini wamefanya Kenya hii tangu wawe viongozi miaka mingi iliyopita, hawatakuambia wamefanya chochote. Wale majamaa saa hizi wamejawa na kiburi, wamejawa na madharau, wamejawa na ubaguzi, wamejawa na chuki, na vile vile hawana hata mpango ya kesho. Hawa jamaa they are planless, they are clueless, hawana agenda, hawana sera, hawana mpango, hawana maono, hata akili. Ama mnasemaje wangwana wa Northern Kenya? Tuko pamoja? Si mnajua wale jamaa? Mnawajua wale wa chuki, wale wa shares, wale wa ukabila, wale wa kiburi, wale madharau, wale wa ubaguzi, si mnawajua? Ajenda hawana ajenda, mpango, sera, maono, akili, wale. Tuko pamoja watu wa Northern Kenya. Kwa hivyo mimi nataka niulize nyinyi watu wa Garissa, ati mnasemaje? Ati Garissa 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 mnasema? Mnasema tutam. Tuendelee na kazi. Tujenge barabara, tuunganishe stima, affordable housing iendelee, tusomeshe watoto, tujenge Northern Kenya. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Basi mimi niko hapa na naibu wa rais muungwana anaitwa Profesa Abraham Kithure Kindiki.
Garissa.